Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Nasra Matola, nipo na Mbwana Matiku. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Karibuni wapenzi wa TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii ambayo mnatufuatilia. Leo tuna mada ambayo inahusu baadhi ya wanafunzi wetu. Mwanafunzi anapobeba ujauzito shuleni, kiukweli kabisa anaathiri sana wazazi au walezi ambao wanamlea. Aidha analelewa na mama yake na baba yake au na wazazi ambao labda ambao wameamua kumlea. Yaani wazazi ndio ambao wanaathirika sana, kwa sababu mtoto toka darasa la kwanza, tuseme chekechea, toka chekechea sasa hivi ni gharama kumsomesha mpaka anamaliza darasa la saba. Matokeo yake anafika darasa la saba anaingia sekondari form 1, form 2, na ndio hii wanafunzi wengi wanabebaga mimba kwenye form 2, form 3. Yaani form 2, form 3 unakuta mwanafunzi ni mjamzito. Kiukweli hili swala linaathiri sana wazazi, tena linaumiza sana, kwa sababu mtu anakuwa ategemei hicho ambacho kakiona kwa mtoto wake. Kila mzazi anapenda mtoto wake amalize shule, masomo yake yote amalize vizuri, ili aendelee na maisha mengine, atimize malengo yake. Kila mzazi anapenda hivyo. Hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake aishie njiani kimasomo kwa sababu ya kubeba ujauzito.
Alafu Asnati, sio kwa wazazi tu, hata yule mwenyewe yule mtoto anaathirika upande mwingine. Kwa sababu gani? Yule mtoto alikuwa labda na malengo yake asome afikie hatua fulani, lakini atapopata ile ujauzito, japo serikali imeruhusu azae baadaye aendelee na shule, kidogo ubongo unakuwa umefanya nini, ushaharibika. Kwa sababu gani? Ameshakuwa katika jukumu tena la mama, sio mtoto tena, ushafahamu. Kwa hiyo tena kuwaza vile kielimu, kwanza lazima kidogo a drop kwanza, amfikirie mwanawe, alafu ndo masomo baadaye. Ushaona? Kwa hiyo lazima hata yule mtoto kidogo anaathirika.
Sasa unakuta kashajifungua kamaliza labda ile miezi mitatu ya mwanzo, anaomba rudi shuleni. Yuko darasani pale, maziwa mara yamejaa, anahisi kama mtoto wake analia. Kuna kusoma?
Amina.
Hamna kusoma. Kwa hiyo kiukweli kabisa inakuwa changamoto kubwa. Yaani changamoto yake sio ndogo. Sasa sijui nini kifanyike ili mradi ya watoto wasibebe ujauzito wakiwa shuleni.
Yaani hapa kikubwa mno ndio hiyo tu, mtoto kaa naye chini, mzazi umweleze na yani kutokana nini jambo hili halizuiliki, umpe tu hadi kinga mwanangu. Sio kama wengine anasema ukimpa kinga mtoto ndo unamfundisha vitendo vichafu. Hapana, utapompa kinga mtoto kwamba itamsaidia asibebe mimba za utotoni.
Ila sasa kumpa kinga mtoto na yenyewe pia kwenye umri mdogo pia darasa inakuwa changamoto kidogo.
Ni sawa. Sasa utafanyaje? Ukimwachia ndo matokeo yake ndo hayo, lakini kwamba utapompa ile kinga mtoto itamsaidia kutokana na nini, hatobeba mimba za utotoni. Kwanza pale, kwanza hatarishi kwa umri wake kubeba mimba. Pili, kama hivyo ndoto zake zinakatika. Ushafahamu kwamba kama ulivyosema kwamba baada ya miezi 3 atarudi tena shule. Atakaporudi shule atakuwa bado ana nini? Anawaza mwanae nyumbani labda analia kama ulivyosema. Licha ya kulia mtoto, katika kulea mtoto ana mambo mengi. Mtoto usiku washalala anaoma. Wewe ukiwa mzazi, kama mzazi lazima wewe mwenyewe tu ukiwa hapa mwanao anaoma, ukija kazini tu unakuwa upo sawa. Sembuse mtoto akiwa awe shule awaze nyumbani mwanangu nimemwacha anaumwa, unafikiri atafanya jambo zuri?
Hamna masomo hapo.
Ndio hivyo.
Kiukweli kabisa changamoto ni kubwa. Ukimpa mtoto kinga kwenye umri kama huo mawili, anaweza akapata matatizo, kwa sababu mwingine hawezi kumjua na mayai mangapi, mwingine ana yai moja au akaenda akanyausha mayai yenyewe. Watoto ni kukaa naye chini kuambia tu kwamba ukifanya kitendo hiki kwenye umri huu utabeba ujauzito.
Sikukatalia Asnati kwamba usikichini ndio kana chini. Ndio maana nikwambia jambo hili halizuiliki. Japo utamwambia, unafikiri unajua kwamba mtoto au msichana anapofikia umri wa kupevuka lazima anapata na vishawishi vingi. Kwa hiyo ni vizuri yaani umpeleke kwenye kinga. Kwa sababu gani? Kinga haiharibu mayai. Elewa hilo Asnati. Kama unaona hujapata kisomo vizuri, jaribu kutafuta watoa huduma ya uzazi wa mpango. Yaani lazima watakuelewesha umri gani unatakiwa kufanya nini kupata kinga. Na unapopata kinga wenyewe, kwa sababu usichukue tu mtaani tu kaenda kununua vidonge kwa nani pharmacy ukampa, hapana. Mpeleke kabisa kituo cha afya. Pale atapimwa, ataonekana kinga gani atumie, kuliko kumwacha hivi hivi.
Hiyo sasa ndo inasaidia angalau mimba za utotoni kuwepo, kwa sababu kiukweli kabisa wazazi wanaathirika siku hizi. Kumsomesha mtoto ni gharama.
Sana kabisa.
Ni gharama. Hiyo shule ya serikali, lakini pia ni gharama, lazima upambane ili mtoto aende shule, ili mtoto aende shule yuko vizuri, awe smart, lazima mzazi kidogo upambane.
Hamna sasa hivi chaguo. Pambana.
Usilete masiara. Ukileta masiara mtoto anashindwa kusoma. Sasa inapotokea tena mtoto amefika form 1 anashika mimba, kiukweli inakuwa sio nzuri, inaathiri sana.
Tena inauma sana.
Kwa sababu sasa anakatisha masomo, anakaa nyumbani. Kwanza umri wake mdogo sana mtoto yani form 1 form 2 bado ni mdogo sana.
Sana.
Tuseme form 1 form 2 miaka kwenye 14 13 kwa watoto wa siku hizi, kwa sababu ya kuanza shule mapema. Labda kwa zamani form 2 kidogo anaweza kaa na miaka 16.
Bado mtoto vile vile.
Lakini kwa sasa hiyo 16 yeye ndo kashajifungua tayari. Ana mtoto wa miezi 4. Matokeo yake kitu gani? Na kitu kingine kinahitajika wazazi na walimu kushirikiana. Wazazi na walimu kushirikiana. Unajua mtoto shuleni ana tabia nyingine na nyumbani ana tabia nyingine. Kwa hiyo wazazi lazima tuwe karibu sana na walimu. Yaani nyumbani anakuwa na mambo yake mengine kabisa na shuleni anakuwa na mambo mengine.
Ni kweli.
Hivyo unajua ukaletewa swala la mwanao la shuleni ambayo kalifanya ukashangaa.
Sana kabisa. Tena unaweza kusema kwamba huyu labda kasingiziwa. Kwa sababu kwanza muda anaorudi shule mapema tu kashafika pale nyumbani. Ushafahamu? Na akifika pale nyumbani hatoki huyo. Yaani yupo mle mle ndani, kazi za pale nyumbani anaendesha tu mle mle ndani, hana muda kabisa kutoka. Lakini sasa mtoto huyu anajivisha ngozi ya kondoo. Akitoka pale akienda kwa shule, makundi anayoishi nayo na ndio yanamsababisha kuharibika.
Mtoto shuleni ni mcharuko, akifika nyumbani mtulivu. Yaani kwa mfano ukiwa unanyata ukifika pa shuleni, ukifika mtoto wako jinsi alivyo anavyocharuka, utasema sio yeye. Kwa hiyo mara nyingi walimu nakuta wanawaita wazazi, wanawaambia tabia za watoto wao, lakini mara nyingi wazazi wanakuwa wanakanusha.
Na tena kwamba nikuambie kingine, wazazi sisi tuna jambo moja. Mwalimu anampa barua mwanawe, yani mwanao, mzazi unaitwa shuleni, wazazi wengi hawaendi, wasema mimi na kazi zangu, walimu ananitia nini kila siku vikao, kila siku vikao, hajui kaitiwa nini. Lakini mara nyingi sana wazazi wanakataa kwenye vikao vya shule.
Na vikao vinakuwa vina maana, kwa sababu kuna tabia ya mtoto wako, ndio maana nikasema kuna tabia ya mtoto wako unaweza ukawa huijui, ukafika pale shuleni ukapewa. Sasa utakiwe kumpanikia mwalimu kwamba mwanangu hawezi kufanya hivyo. Mchunguze mtoto wako ni kweli anafanya hivyo, kwa sababu watoto wanakuwa na sura mbili.
Wazazi sio wanakimbiaga, walimu wasema wanapenda hela, basi washatuita hivyo. Kuna swala la michango. Kwanza nenda kasikilize nini ulichoitiwa, sio nakurupuka tu unang'ang'ania michango. Basi ukiona hivyo tayari kuna michango unataka kuileta. Nenda kwanza sikiliza wito. Unaambiwa sikiliza wito, kataa neno.
Neno
Lakini wewe unaanza kukataa kabla. Sasa pale mwalimu atafanyaje? Na ukiangalia mashuleni wanafunzi ni wengi, kwa hiyo mwalimu hawezi kumfuata kila mzazi peke yake peke yake, lazima waite wote kwa pamoja, njooni jamani, kuna kikao. Lakini wazazi wengi waendaji kwenye vikao vya shule.
wanaogopa michango. Sasa wazazi pia basi inawezekana wakawa wanachangia watoto wao kubeba ujauzito, kwa sababu inawezekana mwalimu kampa barua mtoto wako labda ili wewe uitwe pale, kakutwa na barua ambayo haieleweki kwenye begi lake la shule.
Sana kabisa. Sana kabisa. Ni kweli kabisa.
Lakini kama mzazi uliitwa mapema tu ungeenda pale, labda ungeweza ukasaidia kitu, ila kwa sababu ya ujeuri wako umeambiwa unaitwa shuleni, we hujaenda.
Utakuta Asnati, wewe mwanao hujamnunulia simu.
Kumbe mtoto kwa sababu akishaanza vitendo vya ajabu, kashapewa simu huko pale nyumbani, ile simu anaificha, akienda shule watoto sasa hivi mwalimu anamkuta yupo katika kuperuzi, anaperuzi. Sasa ndio vile mwalimu sasa atamwandikia barua mzazi amuite. Wewe mzazi unakataa, unategemea atakwambiaje?
Nani atakueleza
Ehe, sababu yeye anakuita pale, hakupi matatizo ya mtoto wako. Lakini wewe jibu lake unajibu, mimi na kazi zangu sasa siendi. Kwa washaanza vikao vyao. Basi ukiona hivyo wanataka michango. Tuangalie walimu, walimu wana majukumu makubwa sana kiukweli. Kwa sababu mwalimu anabeba watoto wengi na wote wale anawaangalia yeye.
sana?
Kwa hiyo atakapokuita wewe nenda kwanza kasikilize wito, ujue nini anataka kukwambia.
Unakuta mtoto wa form 1 anatumia simu ya 600,000. We mwenyewe mama yake una simu ya 200,000.
Umeona?
Unaitwa, mwalimu kaiona pale, unaitwa bwana njoo, we unakataa kwenda. Kumbe ungeenda ile swala ungelimaliza mapema kabla hata mwanao hajashika wewe ujauzito wenyewe.
Sana kabisa.
Ungeweza ukazuia. Ila kwa sababu umekataa, matokeo yake mtoto anakubebea mimba, anakuja nayo nyumbani, cha kufanya huna, unabaki unailaumu shule mbaya. Shule haina uangalizi.
Kweli. Ataangalia huyo mwalimu ataangalia watoto wangapi.
Watoto wangapi? Kwa hiyo muda mwingine sasa kumbe ni wazazi na wenyewe wanachangia.
Sana kabisa, wazazi tunachangia.
Wazazi tunachangia watoto kubeba nini? Kubeba ujauzito shuleni. Unaposikia nani tatizo lolote lile la mtoto, unatakiwa ufanyeje? Uitikie wito. Itikia wito, bwana, mimi nimekuja sawa, lakini nimesikia kuna swali. Sasa pale unamsikiliza mwalimu, mwalimu ndo anakusikilizisha, bwana kuna 1 2 3 kuhusu mtoto wako. Mtoto wako anarudi saa ngapi? Kuna wazazi wanafanya kazi wanarudi saa 5 usiku.
Ni kweli.
Hawana muda wao. Kumbe mtoto anarudi saa 3 usiku. Mtoto kashakalili muda wa mama yake na babake kurudi. Anajua hapa baba ataingia saa 5. Mama ataingia saa 4:30. Yeye anarudi saa 3.
Si ujione wewe mwenyewe hapa mpaka unatoka hapa saa ngapi? Ndio ukifika nyumbani saa 4. Yule mtoto kama karudi saa 3, saa 2, wewe una habari hiyo?
We una.
Wewe huna.
Sasa unakuta watoto wengine waga wana tabia ya kusemeana kwa walimu. Ehe, bwana fulani anarudi kikao saa 3. Umeona? Wewe mzazi si haujui chochote. Sasa unakuta muda mwingine na sio barua tu. Wazazi wengine mwalimu unakuta anampigia mpaka mzazi simu. Njoo bwana kesho asubuhi shuleni na maongezi, na anaitikia sawa nitakuja. Baada ya hapo anapotezea. Haendi. Mwalimu afanyeje?
Hana la kufanya. Jibu la mwalimu atajua mwenyewe akiharibika si mwanae. Kumbe unaposema si mwanae ujue si mwanae kweli, hata wewe pia mwanao. Yaani na sio kwamba mwalimu pekee yake, hata jirani anaweza akamuona mtoto wako vitendo vya ajabu anafanya, anaogopa kukwambia. Nimwambie nimwanzianzeje? Lakini jamani, na sisi wazazi ukiona mtoto wa mwenzio anaharibika ujue na wako pia ipo siku. Ukiona mwenzio ananyolewa na eti ya maji kichwa chako. Sio kwamba si kwani mimi mwanangu ule. Ukimwona mtoto wa mwenzio anaenda tofauti na maadili, mkanye, la umeshindwa kumkanya, mfate mzazi wake mwambie. Lakini wazazi wa siku hizi utapoenda kumwambia wewe umeenda kistaarabu kwa nia nzuri tu, bwana mkubwa mwenzangu, mtoto wetu tumwangalie yuko hivi yuko hivi, majibu atakujibu hapo. Kaza kama yeye mlezi kweli, si angealea naye, siangalia naye, hana lolote. Wanawake wengine umbea tu, umeshikashindwa kukaa nyumbani kwake kufanya kazi zake, kazi kumfuatilia mwanangu. Hilo pia ndio maana nakwambia wazazi na sisi tunachangia.
Mimi nitaona na hiyo watoto wake si bado wadogo, ngoja wakue wale, afu tuone. Mpokee mwenzako akuletea tatizo la mwanao, mpokee. Msikilize. Bwana mwanao, ehe, mwanao hivi na hivi na hivi na hivi, iwe kweli siwe kweli, lakini pia fanya nini?
Alitendee kazi.
Fanya uchunguzi. Ehe. Usimkrashi mtu kama hivyo, anaondoka anasikitika. Siku nyingine akiona mwanao anafanya kitu cha kipuuzi, aka tena ndo anachangia ili yaharibike, uone matokeo yake, si umemkatalia.
Sana kabisa. Kwanza mwingine unafikiri anakuflash pale pale, anakaa kimya, sawa nimekusikia.
Kwa hiyo
Ukitoka sasa mbele yule mtoto, ujue mtoto kwamba unapoletewa kosa la mtoto, ukimshtumu yule aliyokuletea lile kosa mbele ya yule mtoto, mtoto anaona kumbe mama anapenda hivi vitendo. Ushaona? Mwenzio kashakuja, mzazi mwenzio kakwambia hivi hivi, ukamwitikia haya, sawa, huyo akaondoka. Wewe unabaki na yule mtoto. Hivi yule ana akili kweli? Yaani katoka huko acha kuangalia wanawe, anakuja kumwangalia mwanangu mimi. Hivi wewe Hadija unaweza kufanya vitu kama hivi? Ana akili yule. Sasa mtoto pale unazidi kumtengenezea.
Yaani mama mwenyewe nilikuwa namsikiliza tu, yaani nilikuwa nanuza yule mama fulani mimi simpendi mama wewe.
Wewe unakaa na mtoto wako mnamsema mzazi, kumbe
Anaanza kujaza chumvi.
Anakujaza chumvi. Yaani mimi yule mama nani hata nikipitaga na niangalia jicho baya nakwambia mama mimi hata sielewi. Basi pale anapozidi kukujaza unazidi kumchukia yule jirani yako. Kumbe anakung'onga, ndio siku mbili tatu anakuletea mimba.
Umeona?
Mtoto yuko form 2, yuko form 3 kabeba mimba, anataka kumaliza form 4 afanye mtihani, tayari mjamzito. Mtihani unamshinda. Mtoto anakaa nyumbani, cha maana hakuna. Hasara ya kwako. Kwa hiyo jamani,
Kesho na kesho kutwa unacheka, mimi si nilikwambia. Au inakuja neno wazo la baadaye, ningejua inakuja mwisho.
hamna mtu ambaye anasemaga ningejua. Yaani ningejua nakujaga mwisho wa safari. Kwa hiyo kuna ulazima wa wazazi kushirikiana na walimu ili angalau hata kama halitakufa kabisa
Kidogo litapungua.
kidogo litapungua. Mzazi natakuwa uwe mfuatiliaji wa mtoto wako anapoenda shuleni. Mzazi atakuwa uwe mfuatiliaji muda wa mtoto wako anaorudi shuleni, hata kama ukiwa kazini. Mimi na uhakika wapo unapokaa una majirani, una watu ambao unaishi nao. Kama wewe mwenyewe unakosa muda kabisa, waulize hata watu, hivi mwanangu anarudi saa ngapi? Wewe si uko bize? Watakwambia. Na usipokuwa mkali na maana watakueleza bwana mwanao kuna moja mbili tatu. Na pia ndo kama nilivyosema, watoto tu tuna kawaida kukaa nao chini, kuongea nao.
Sana kabisa. Tena hilo la kuongea nalo ndo muhimu sana. Yaani mtoto hawe kama umgeuze kama shoga yako, lakini sio ule ushoga kupitiliza kumwambia mazito sana, lakini unakaa naye mtoto ili asikuogope. Kwamba hata akiwa na tatizo lolote akwambie bwana mama, mi fulani kaniambia hivi, kaniambia hivi. Lakini unapokuwa mkali sana, mtoto pale lazima afanye nini? Afanye matukio ya ajabu, ajue kwamba kashafanya, yaani akafanyiwa tendo baya kule, mwingine labda anapata kwamba labda kama tuseme kabakwa, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo inakuwa nini? Hasemi nyumbani, lakini kama mzazi upo naye karibu, katendewa kitendo kibaya, anakuja pale anakwambia, wewe mwenyewe unafanya nini? Unalifuatilia.
Mm.
Lakini sasa ushakuwa mkali, mtoto labda kafanyiwa mambo ya kiuni kule, unavyofikiria ukija yeye atakwambia, anakuogopa, kumbe mtoto kashaharibikiwa.
Mpaka uje ugundue
Uje ugundue tayari mimba ishakuwa.
kashakuwa na mimba miezi 6, miezi 7.
Ukimuuliza ndo yale inakuja sasa, mtoto kashapata mimba, mimba imekuwa, ukimuuliza mimba ya nani hajui. Kwa sababu nini? Wewe hujakaa naye, hajui kwamba mimba inapatikana vipi. Kwa hiyo alafu ana kitu kujidanganya kwamba ile si nilifanya siku moja tu, kumbe mimba haina siku moja, dakika moja tu.
Mm.
Sasa ile silifanya siku moja, sasa sijui ya nani nabaki. Sasa ukimuuliza mimba ya nani na mimba haijulikani mwenye mimba. Lakini ungekuwa unakaa naye unamwambia, angejua kwamba hapa ni hiki nilichokifanya ndio kilichosababisha kupata hii mimba.
Mtoto umelea peke yako na bado tena na mjukuu utakuja ulee peke yako. Maana sasa hapa unataka ulee watu wawili.
Ni kweli.
Ulee mtoto wako, ulee na ule mjukuu. Maana tayari wote wanakutegemea wewe uwalee. Wewe ndo baba yao, wewe ndo mama yao. Jamani wazazi tuwe na nyinyi watoto jamani. Mnapoenda shuleni mfuateni masomo. Kafuateni masomo. Muda mwingine hebu muangalie mzazi wako jinsi anavyokulea kwa shida. Unakuta mama yako anapigana au baba yako anapigana, anapambana kweli kweli kukusomesha. Yeye mwenyewe anatembea na kuambia suruali zimepasuka. Anatembea mashati yametoboka, lakini anakupambania wewe. Ili mradi ufanyeje? Usome. Ukishasoma sio kwa ajili yake yeye, kwa ajili ya maisha yako. Kesho na kesho kutwa ujisaidie mwenyewe kwenye maisha yako. Lakini matokeo yako namuona mama yako mjinga, baba yako mjinga, mjanja wewe. Wakikwambia anaingilia huku, yanatokea huku, unaendelea na maisha. Na siku hizo utajidanganya, kwani waliosoma mpata nini? Ni bora uwe umesoma kuliko uwe huna elimu kabisa.
Kweli kabisa. Majibu yao wanasema hawa wasiosoma na sisi tuliosoma, watu wao waliosoma na sisi tusiosoma wote tunakutana vijiweni. Sio kweli. Aliyosoma kasoma tu.
Aliyosoma akasoma, hata kama mkikutana kijiweni, lakini mwenzako anaweza katokea issue yoyote. Jamani, wenye vyeti vya form 4 kuna sehemu fulani kuna kazi, anaenda. Haya wewe, kuna kazi sasa hivi ambayo mtu anaenda nani kufanya ambayo elimu hana.
Hakuna.
Mpaka msichana wa kazi sasa hivi atakuwa uishie form 4. Kwa hiyo lazima mpambane shuleni. Mzazi akiwa anahangaika kulipia ada na kupambania, basi na mwenyewe
Pambana.
onyesha ushirikiano kwamba mzazi wangu anahangaika. Na ndio tena hasa watoto wa kike, ndio maana muda mwingine wazazi hata wanachoka kuwasomesha. Watoto wa kike jamani, mnachosha akili. Unahangaika kumsomesha, unampambania, unampambania we. Akifika zake form 4 kashamaliza, kashabeba mimba, Ya fundi gereji, shughuli imeisha.
Fundi gereji, bora pate hata huyo fundi gereji. Anakutana na kijana tu wa mtaani, hana kazi yoyote, mvuta bange tu, basi akivuta mibange yake, akisokota minywele, suruali kaishusha hadi mapajani, mwanamume si ndio huyo? Ndio wanaodanganyika watoto zetu.
Kasha sokota dread, nakwambia kutafuta dread zile zina magodoro magodoro hivi, eh?
Dread hata mafuta hazijui, lakini mtu anavuruga.
Hazioshwi, hazioshwi, ziko vile vile.
Lakini watoto zetu ndio wai, ndio wanaume zao.
Mama, yani mama naomba uniache wewe mama ukuchaguliwa. Niache na maisha yangu kabisa, wewe ndio ulishaumiza kichwa huko. Yaani wewe ulishakopa mikopo mtoto wako aende shule, eh?
Unaona?
Ulishahangaika huku na huku, matokeo yake mnawashusha pressure wazazi wenu. Mtu anahangaika kwa ajili ya maisha yako.
Utakuta mzazi kwamba ule muhula wa kwanza mtoto ndo atakuanza form 1. Pale si ndo kuna mambo mengi.
Wewe bwana wewe.
Sasa mzazi hana hili wala anakubali kuingia katika mikopo. Akope mkopo mradi mwanawe aende shule. Kashaingia kwenye mkopo, kashakopa. Inafikia tu mpaka mzazi anashindwa kulipa ile deni, anakuja kubebewa hadi godoro lake la kulalia, anakubali mradi mwanangu asome, atakubali aweke hata mkeka chini alale.
Vitu vya ndani.
Sasa wewe mtoto baadaye ndoto zinaishia kati. Hivi kama mzazi unamuumiza hivi?
Ndio kama hivyo kakopa mkopo, mkopo umemshinda, mtoto kaanza form 1, mkopo umemshinda, wamekuja mbebua godoro, vitu vya ndani vyote, kaona kama alivyosema sio shida, tutalala hata chini.
Ni mwanangu.
Ili mradi mimi mwanangu shule kaenda. Haina shida, kwa sababu angetafuta mtu akumuuzia ile godoro na kitanda singempata leo, na muda shule ushafika.
Asingepata kwa haraka haraka.
Bora nizalilike, lakini mwanangu shule aende.
Aende.
Kesho kutwa narudi na mimba. Godoro hamna, mnalala chini na ana mimba yako.
Ndo hapo asina tunaposema na sisi wazazi tuwe makini, tukae na watoto zetu tuwaambie, na sio na tusiishie kuwaambia tu kama ushauri mliotoa, tuwapeleke watoto zetu kwenye vituo vya afya wakapate kinga. Yaani kusema ukweli kabisa hapa, suluhisho kamili, mpe kinga mwanao mapema. Usitegemee kusema kama unavyosema si unaharibu kizazi. Hapana. Hospitalini wenyewe wanajua kwamba kinga gani apewe mtoto atakuwa vizuri tu.
Kuna mtoto alikuwa yuko form 1, mtoto wa ndugu yangu, akaa ameweka kijiti. Alipoka kijiti mama yake kuna kamkuta na plasta. Mama yake alipomuona alijua kadondoka kaumia. Kwa sababu kwa mzazi kwa haraka haraka unajua mtoto yuko form 1 si mdogo. Huwezi kusema kwamba yani eti kafanya kitu kama hicho, yani kwa haraka haraka huwezi kuamini. Kwa akamuuliza, "Vipi mwanangu, umeumia mkono?" Akamuuliza mamake, "Nimefanyaje? Umeumia mkono? Kwa nini unaniuliza hivyo mama? Naona kama una bandeji hapa." Mimi hata sijaumia mkono. Hiki kijiti hiki. Akamuuliza, "Unasemaje? Kijiti nimeweka." Kijiti eh. Kijiti cha nini? Cha uzazi wa mpango. Wewe kijiti umeweka na mlio cha nini? Najilinda. We bwana we. Mamake kaingia ndani kilio shu. Mtoto wa form 1 unajilinda, unajilinda na nini?
Hakufanya kosa mtoto. Kajilinda. Ila kwamba kosa alilolifanya kwanza hata uko alikwenda kupewa kijiti ndio hivyo vya kupewa mtaani. Huwezi kwenda mtoto kuanzia chini ya miaka 18 hautakiwi kwenda kituo cha afya peke yako bila mzazi. Lazima mzazi akupeleke. Sasa yeye alienda kituo gani wakampokea wakamweka kijiti bila mzazi? Yaani ndio hapo kwamba pia na watu wa huduma pia pale walifanya kosa kwamba yule ibidi aje na mzazi wake apimwe athibitishwe vile, sababu inawezekana wamekotana tu, wameokota tu mitaani huko katika hospitali vyetu vidogo vidogo huko, sababu wao wanataka hela tu, wanataka kijiti, wanakuweka. Ndio utasikia mtu mwingine kaeka kijiti na mimba kapata, yule akuenda kituo cha afya, kaekea tu mitaani. Kwa hiyo mtaani wao si wanachotaka hela, wanapasua tu mradi wanachukua kiplastiki chochote na kuweka kijiti umewekwa. Sindano tena kama hizo sindano ndo kabisa watachukua tu sindano yoyote ile watakuchoma, unasema na kinga mimi nina sindano siku mbili tatu na mimba. Unasikia kwamba mtu anasema ati yaani nimechoma sindano lakini nashangaa na mimba. Alafu muulize hiyo sindano kachomea wapi? Atakwambia nienda kuchoma pharmacy pale. Yaani sindano za kinga, yani vitu vyote vya kinga za uzazi hospitali ya serikali peke yake ndio vinatoa vilivyokuwa quality.
Na wengine wanaenda akiwa na mimba. Yaani kuna mtu mwingine anaenda tayari ni mjamzito.
Sasa subiri kwanza nikuulize. Anaenda akiwa mjamzito, lini unaenda hospitali kupewa kinga bila kuwa katika enzi zako? Unapewaje kinga ukiwa upo katika enzi zako?
Sasa wanadanganya.
Basi wanajiongopea wenyewe.
Danasa wanadanganya. Yaani mtu anaenda pale anaulizwa, ehe, upo kwenye siku zako, anajibu ndio.
Basi pale wanajidanganya wenyewe.
Ehe, wanampachika pale, wakishampachika kama kijiti, kama kachoma sindano.
Ndio zinawaletea matatizo sasa.
Akirudi nyumbani siku mbili tatu anaanza kichefuchefu, anaanza kusikia kizunguzungu, anaanza kuona watu wako kichwa chini miguu juu. Mwenzetu vipi? Oh, nikiona watu naona watu watembea kinyume nyume. Kivipi? Aenda kupima mjamzito. Ah, mimi nakwambia uzazi wa mpango hata ufai.
Kumbe ufai wewe mwenyewe umeupeleka mbele nyuma.
Kumbe ufai wa mwenyewe. Yaani alipoenda pale alikuwa mjamzito na kaogopa kwa sababu si anajua ukienda hospitali ya serikali wanakuuliza kabisa mara yako ya mwisho kuona siku zako lini utasema. Au upo kwenye siku zako, ukiwa kwenye siku zako wanakupa uzazi wa mpango, maana wanakupa elimu kabisa. Sasa yule sasa anakuwa anaogopa tayari, anaona mimi bwana kama nilifanya siku moja tu.
Mradi mimi na nini? Mwingine nimefanya jana leo ngoja nikachome sindano.
Ngoja kachome sindano.
Kumbe unavyoenda kuchoma sindano tayari yani mimba ushakuwa nayo.
Ndo unakuzisha sasa ile yai ndo likue vizuri. Umeelewa? Baadaye mnalaumu uzazi wa mpango kwamba uzazi wa mpango sio mzuri. Kumbe watu waongo. Watu washashika mimba sana kwa staili hiyo.
Kweli kabisa.
Utasikia ni mimi huwezi kuamini, beba mimba mzako sindano nimechoma na mimba nikabeba, wewe muongo. Ulichomea wapi?
Ndo kama haya anachomea kama anavyosema, anajifanya anamuongopea nesi, kumbe anajiongopea mwenyewe. Au la, ndo kama hivyo anaenda kuchoma tu katika vifamasi vidogo vidogo.
Kwa hiyo sasa na hata na hao wanaochoma sindano pia au wanaotumia waangalie watoto wanaokuja kwenye umri mdogo. Wewe mbona mdogo?
Wanataka hela.
Wewe mbona mdogo?
Ndio ninavyokuambia, si wanataka hela. Wewe mtu kashafungua biashara yake pale toka asubuhi hajauza hata panado. Unakuja wewe na 2000 yako, anataka sindano mchome, hauna sindano yote, ndio unapochukua sindano yote ya quinini kwa queen, utajua mwenyewe kama aspirini, anakuchoma utajua mwenyewe mbele. Kwa hiyo mali ile 2000 kaichukua.
Akiangalia watoto toka akaondoka nyumbani hata elewi wanakula nini, umekuja na shilingi 3000 chako aka mwenzangu.
Sasa la muhimu sisi wenyewe wazazi, mwanao ukimwona akafikia umri huu, mchukue mwanao twende hospitali. Unafika kliniki, unaenda pale unakuelewesha, bwana yuko umri huu, wanakaa naye kwanza kule hospitali, wanakupa hadi somo hivi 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 hivi, wanampa somo hadi yule mtoto wenyewe. Ndio watampima, wataangalia kwanza, watapopima wanaangalia kinga gani utumie. Wewe usijifanye unakurupuka tu unachoma sindano, kumbe mwili yako au damu yako haitaki ile kinga ile. Ndio maana kinga zipo tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mtu ana design ya kinga inamfaa. Nasikia mbele nikitumia sindano tumbo linaniuma kweli. Wewe umeenda hospitali kupima au umekurupuka tu umejichomea chomea misindano
Sasa yule mtoto kilichofanyika pale kwa hasira mama yake akaenda kumtoa.
kwenda kumtoa ile kinga?
Maana alilia, alipata hasira, akaona bora aende akafanyeje, wakakitoe. Ai, miezi miwili tu.
Na kwanza ukishatumia kinga inavyokuwa kama lile yai umelivuta. Ukitumia kinga kwanza ikiisha muda au ukitoa tu pale umalize siku nyingi lazima upate mimba. Sasa yeye alikwenda kulitoa ndo yani ndo kwa sababu ule mtoto ashaweka kile kijiti, alishalisogeza yai vizuri. Sasa alivyotoa tu ile kinga ndo basi kashamrahisishia kazi ule mfanyaji kazi hiyo kutia mimba hiyo.
Kwani ilichelewa? Vina muda huo huo tayari tatizo likatokea. Mtoto kaishia njiani kimasomo pale.
Kwa unaona pale alaumiwe nani?
Pale wakulaumiwa sasa, aliyokosea sana pale ni mzazi. Yaani mara 10 tu.
Na ndio maana nakwambia mara nyingi sisi wazazi ndio tunakosea, ndio tunasababisha. Kwa pale mzazi yule japo alivyoliona vile kafanya kwa uamuzi wake mwenyewe, yeye ilibidi sio kwenda kumtoa. Ilibidi aende naye kliniki akafanya nini? Akachukue vipimo, je, inamfaa kinga hii au haimfai? Kwa sababu wewe fikiria mtoto mpaka kapata wazo la kwenda kujikinga. Unajua kabisa mtoto kashajua mambo yote. Sasa sio ukamtoe tena ile kinga.
Sasa mimi najiuliza, hivi mtoto darasa la form 1 jamani, mbona mdogo? Mawazo anatoa wapi?
Nikwambie tatizo ni nini? Watoto wadogo wadogo wanachukuliwa na wanaume wakubwa. Wababa wakubwa ndo wanawaharibu watoto. Sio zale huyo kama mimba kampa mtoto mwezie, anakuwa yule aliyempa mimba ni mtu mzima. Kwa hivyo
Au anayetembea naye ni mtu mzima, kwa anampa elimu kabisa.
anamwambia kabisa bwana wewe sababu unasoma. Kwa hiyo hapa bora tutumie mimba na wewe unasoma.
Kishika mimba hapa mimi nitapata matatizo.
Ah, vipi twende na yule inawezekana hata yule baba ndo alimpeleka. Kwa hiyo kwenda ndio maana hakusema kwamba nani alimpeleka. Haiwezekani wewe mtoto anakuja kuchoma sindano kuweka yale hiyo kijiti, Aje peke yake kama peke yake, afu nani nesi wote akakubali kumweka kinga.
Alafu umri mdogo.
Umri mdogo haiwezekani. Huyo alienda na huyo mbaba yake, huyo baba yake, yani sio baba yake, huyo mbaba, huyo mtu wake alienda naye.
Ndo babake mdogo.
Alivyoenda naye pale, sinajua mtu anaweza kuogopa mfano kama huyu mtoto wangu, ni anaweza kajiogopea vyovyote. Na mtu wa huduma akaona kwamba huyu kaja na mzazi wake baba, baba anajielewa huyu, kamleta mwanae sijui nini. Anampa misifa yote, kumbe ni mharibifu. Lakini yule baba hajakuwa mharibifu, alitaka kumlinda.
Kwa sababu hawezi, hamjui.
Sasa mama ndo alikosea.
Kwa hiyo baba itaka kumlinda.
Na ndio maana akamwambia twende nikakupe ukachukue kinga.
Kwa hiyo ni sahihi baba mtu mzima kutembea na mtoto mdogo kama huyo.
Sio sahihi, nisikilize, sio sahihi. Ila kwamba
Hapo darasa wewe usinichanganye.
sasa pale jamani, si alimkinga?
Kamkinga nini?
Kwa mkinga na mimba za utotoni, kwa sababu hana jinsi. Yeye yaani yule alikuwa na upendo naye.
Watu wazima wenzia hawaoni.
Watoto wanaambia siku hizi wanataka mahindi machanga, wenyewe wanakwambia.
Mahindi machanga sasa, hilo hindi changa, hindi nani kabisa.
Hilo buzi tupu ndo alikuwa anataka kumuunga.
Hilo buzi tupu jamani.
Ndo alikuwa anataka hilo buzi tupu.
Sawa. Hata kama ndo anasema mtoto mdogo ndo si damu yake, si changa, si, lakini sio kwa damu ile.
Sasa fanyeje? Ndo akaona hapa ndo pakukaa mimi pananifaa. Kaenda akampa kinga. Sasa yani kosa kubwa alilofanya ni mama kwenda kumtoa kile kijiji. Yaani mwenye kosa pale alaumiwe ni mama. Sawa, yule baba mtu mzima alichokifanya sicho. Kwa sababu yule mimi ninavyokuambia sio rahisi kwenda mwenyewe kituo cha afya kusema nataka kinga na akapewa. Yule itakuwa kaenda na mkubwa, na mkubwa alioenda naye huyo mwanamume. Au la, nikwambia kama hajaenda na mwanamume, na sisi wa mama wengine unajua hatujifahamu. Anaweza mama tu mwingine, yule baba akamtumia tu mama mwingine. Mchukue yule binti vivi mfanye rafiki,
Nakupa hela ya soda.
nakupa hela soda. Sasa hizi 200 200 zina unakubali kabisa kwenda kumwalimu mtoto wa wenzio.
Chomesha mtoto wa mwenzako.
Ndo akamchukua yule mama akampeleka.
Mimi ndo mama yake mzazi.
Mimi ndo mama yake mzazi, nini ndivyo ilivyokuwa.
Nimemleta mwanangu hapa. Mama yake mzazi huko yupo, wala hana hata anachokijua, maskini ya Mungu.
Ukiona hivyo basi huyo aliompeleka si hasara, na yeye ndo aliyomuunganishia kwa huyo bwana. Maana wamama wengine hawana akili, utamwona urafiki sana na mtoto mdogo, kumbe yule anamtafutia mabwana ule mtoto, yeye akiwa anapata faida yeye.
Sasa muda mwingine mimi nashindwa kuelewa. Mama mtu mzima unashoga mtoto wa miaka 13, 14. Wewe unaongea naye nini?
Ndio maana nakwambia anakuwa anapata faida yeye, sababu yeye yule anamfanyia kama biashara. Anakuwa na baba mkubwa kabisa. Yule pale mimi namuhitaji si nini? Lete nipe 100 japo 500 hapo nitakufanyia mpango utampata. Ndio mama kama wanaharibu watoto.
Da.
Wapo wengi sana wenye matukio kama haya.
Anaharibu mtoto wa mwenzake, wa kwake akiwa anamuhimiza aende shule.
Umeona eh?
Yaani unamharibu mtoto wa mwenzako, wa kwako uko unamuhimiza kabisa, unamwamsha mapema aende shule, alafu mtoto wa mwenzako wewe unamtafutia mabwana ili mradi aharibike.
Yaani watu wengi sana hawafikiri hili swala kwamba mtoto wa mwezio ndio wako. Yaani watu wengi sana wa mama sasa hivi wazoei watuna. Kwa hiyo yule anachukulia kabisa pale akaribika wangu. Yule mimi nachotaka pale pesa. Yule baba mzee mzima anakuwa anachukua hela anampa yule baba, akimpa hela nyingi ndogo yule anachukua hela kidogo anampa yule binti, hela nyingi zilizobaki anachukua yeye. Kwa hiyo akifika pale, njoo njoo mdogo wangu, njoo shoga yangu. Akiingia ndani basi atakuja sasa hivi mkoje, kwa nipige simu.
Nampakulia pakulia viwali pale.
Anamtengeneza tengeneza mtoto. Kwa hiyo sisi wazazi ndo tunaharibu watoto. Sio mzazi kama wewe mwenyewe uliomzaa utamharibu mwanao. La mtu yani mzazi mwingine kama vile kama anavyosema kwamba anajua sio mtoto wangu, lakini hatufikirii kwamba
Tena usiombe sasa wewe mama yake ndio kwa unanata pale mtaani. Unalinga, wajua wewe ndio wewe, ardhi kukanyaga uwezi, ukanyaga una nani unachomwa na miba. Alafu huyo mama ndo anakuchukia upo mtaani, una mapozi, ndo mtoto wako anakukomeshea.
Kabisa.
Ili mradi aharibike tu, alafu aone malingo yako yanapoishia. Mtu akishakuwa ameumbwa jamani na malingo ndivyo alivyo.
Na mwingine asnati sio kulinga. Mwingine kama yani alivyoumbwa tukimwona utasema huyu anajisikia kweli, kumbe mwenzio hajisikii chochote, ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo. Ndio alivyo, ehe.
Lakini sasa pale mtaani watakuchukulia huyu anajisikia sana, umeona? Yaani anajisikia, yani kwanza kusalimia kwake tu, yani kama anaumwa jino sijui, kumbe mwingine hanaga ule ucheshi cheshi sana.
Ngoja tumkomeshee mwanae.
Umeona? Ndio hivyo mtu anakuharibia mtoto wako.
Kuna wengine bwana wacheshi sana jamani. Unajua ndio uwe mcheshi, lakini ucheshi mwingine unapitiza cheka cheka kaa chizi. Yaani mtu anataka ukipita pale mtaa mzima.
Ujulikane ukipita tu fulani kapita
Eti ukipita fulani kapita basi mtaa wote wanakujua wewe nani. Ah, sio kweli jamani. Ili mradi mtu anasalimia haina shida. Kwa hiyo sasa wanaona yeye anajishaua, ngoja mtoto wake tumnani fanyeje? Tumchomeshe. Mtoto wake abebe mimba, akili mkae sawa. Sasa unayemkomesha sio mama yake, cha kwanza unamkomesha mtoto.
kabisa, kwa sababu pale mtoto pale, wewe ukishafanya vile, yule mtoto anapoteza, yani anapoteza malengo yake, yani anakuwa yani kwamba alitegemea mwenye mzazi amsomeshe, labda nifikie sehemu fulani, mtoto kule anakuwa afanye afiki.
Unamharibia ndoto zake. Mtu anamsomesha mtoto wake si kwa ajili ya kumsaidia yeye. Mtu anamsomesha mtoto wake ili mradi yehe, hata ule mtoto tu yeye mwenyewe kimaisha yake baadaye asiishi kama yeye.
Msaidie mwenyewe.
Yaani mzazi anakuwa anawaza, mimi sitaki mtoto wangu aishi kama mimi nilivyoishi. Umeona? Kwa hiyo ngoja angalau nimsogeze hapa mwanangu yani ajisimamie mwenyewe maisha yake.
Kweli kabisa.
Ajipambanie mwenyewe. Sio lazima anachokipata akuletee wewe. Lakini kila mzazi anapenda kumuona mwanae akiwa anaishi kwa furaha, kwa amani. Kwa hiyo akiwa mwenyewe kapata kijibarua chake ambacho kinamsaidia, hata kama usiponipa mimi, lakini mwenyewe unalea watoto wako, unaishi vizuri, hiyo ndo furaha ya mzazi. Kwa hiyo unapomfanyia hivi huyu mtoto tayari unamharibia ndoto zake. Anabeba mimba akiwa mdogo. Haya.
Kwanza mimba za utotoni zinahatarisha hata maisha yake. Wewe umemsababisha mtoto wa watu miaka 14, 15 anabeba mimba. Kwanza ujue kwamba kujifungua yani ni hatari sana, yani unachungulia kaburi. Sasa wewe mkubwa mzima tu unavurugwa vibaya mno. Sasa mtoto mdogo, matokeo yake watoto ndo wanakufa, wanafanya nini, wanaharibika nini? Kuzaa mapema. Sasa kwa nini kwanza isikuume vivi mtoto wa mwenzangu namfanyia hivi? Kesho na kesho kutwa mwanangu mimi akifanywa hivi nitakuwaje? Kwanza fikiria hapo tu. Huyu ni sawa, huyu ni sio mwanangu, unavyoona mwenyewe sio mwanangu. Sasa je, ingekuwa geuza lile jambo upande wa pili, ningekuwa nafanywa mimi mwanangu, nikaja kugundua lingeniuma vipi? Ndio hapo kishawaza hilo, huwezi kumfanyia mtoto wa mwenzio jambo baya.
Na ambalo alokuuzi wewe usimfanyie mwenzio.
Simtendee mwenzio.
Kwa hiyo wazazi sisi tuwe na ushirikiano jamani na walimu. Tuwe na ushirikiano na walimu, na unapomuona mtoto wa mwenzako anaenda ndivyo sivyo, mzuie. Mzuie hata kama mzazi wake akiwa mkali, bora wewe umzuie, mama yake awe mkali, baba yake awe mkali, lakini ajilaumu mwenyewe kwamba mimi nilishaambiwa kuhusu huyu mtoto.
Nilikuwa naambiwa mimi.
Ehe, mimi mwanangu alikuwa ananiambia masomo mara moja, somo mara mbili kwamba mwanangu ana tabia moja mbili tatu, lakini mimi mwenyewe nikaa nafanyaje?
Napuuza.
Nakataa, naipuuzia. Leo madhara yake ndio haya. We mwambie tu, umwambie mara ya kwanza, umwambie mara ya pili, anajibu nyodo, unaachana naye.
Na usikubali kuachana naye. Yaani wewe kama unaona hivyo mzazi kama mzazi, unakuta mtoto anafanya vitendo vya ajabu, unamsema mzazi wake anakuja anakupanikia. Unaenda kumwambia mwenyewe bwana mwanao hivi hivi anapaniki. Nenda hata serikalini. Yaani nenda serikalini. Kamshtaki kabisa hivi mzazi fulani, mwanae anafanya vitendo hivi hivi hivi. Nadhani serikali itakuwa pamoja na wewe.
Na akikugundua umemdhalilisha mwanaye,
Atajua mwenyewe, lakini kama nimemgundua, lakini si nilikuwa nakwambia kistaarabu hutaki kukaa na mwanao, ndio kwanza uko unanitia mimi ujinga.
akiharibika wa kwako,
Akiharibika kwako ndo tutakwenda kujibu serikalini kama wa kwangu, kama wa kwangu au wa kwake yeye.
anakwambia wewe mpaka utoke hapa ukamdhalilishe mwanangu, polisi za mitaa. Haya, kwa mfano akishika mimba anakuhusu dada Nasra wewe.
Yeye atajibu hivyo, lakini itakuwa nimemtengeneza ule mtoto. Hata kesho na kesho kutwa yule mtoto atapofanikiwa, yeye mwenyewe atakuja kusema baadaye, lakini huyu mwanangu kuna kipindi alikuwa anaenda lesi, mama fulani alininyoshea mwanangu. Hata kwa Mwenyezi Mungu sababu napata.
Hapo kweli kwenye swabu lazima upate, na ukitaka kufanya kitu chako ambacho kitamrekebisha mtoto, Mungu ndo atakaye kulipa. Binadamu kulipana jamani ni kazi.
Au binadamu najua hata ulipokea vizuri, sio yani sio yule mzazi yule mtoto, hata majirani watakaoona lazima wakwambia maneno, wakuseme vibaya. Yaani yule na kujipendekeza yule kielele yule, yani kimbelembele kweli.
Kielele.
Sasa yanamhusu nini? Yule mtoto yeye anamuhusu. Yaani wataongea mengi sana, lakini wewe usijali yale maneno yao mengi. Wewe msimamie mtoto, Nini kinakuuma kwa ule mtoto. Wewe fikiria, fanya kama ule mtoto ndio mwanao. Sasa usichukulie kwamba watasema watu watafanya nini. Najua watu watasema sana, tena sana tu, tena watakusema vibaya, lakini wewe yabebe hayo maneno hayo yatupie huko nyuma, wewe songa mbele
Kwa hiyo kuna haja pia majirani, ndugu waliokuzunguka pia kuangalizia, yani tuangaliziane watoto. Ehe.
kabisa kabisa
Na mtu anapokuletea swala la mtoto wake usimkatalie kwamba hapana, mwanangu mimi hawezi kufanya hivyo. Kaa chini msikilize. Ehe, imekuwaje mafani bwana, kuna moja mbili tatu. Ah, basi mimi nashukuru kwa kuniletea hiyo kesi. Mimi nitajua nafanyaje. Lakini usimkatalie moja kwa moja kwamba mwanangu hawezi kufanya hivyo. Watoto watabiriki.
sana kabisa.
Watoto watabiriki.
Wewe la muhimu tu pale ukishaletewa habari kama hizo, wewe muitikie sawa, nimekusikia, nimekuelewa. Wewe yaani kwamba mtu atapokuletea jambo usikurupuke tu na kutoa adhabu. Anza kuchunguza. Maana hapo hapo katika wazazi nao kuna mwingine ubinafsi, mwingine ataleta ubinafsi tu, ili mradi nini? Yule mama sasa mkali mkali, ngoja nimwambie mwanae hivi, mwanae anafanya hivi hivi, ya kumsingizia. Sasa akishakwambia vitu kama hivyo, wewe usikurupuke kutoa adhabu, usikurupuke nini? Wewe fanya nini? Mfuatilie mwanao kwa kumchunguza. Kama kweli vile vitendo anavifanya na ule vile ulivyoambiwa, utavikuta tu, yaani hamna cha siri chini ya jua.
Darasa, kabla tujafunga kipindi, muda umeshaisha, inabidi tupishe vipindi vingine viendelee. Kwa kumalizia tu, unawaambiaje wazazi kama hao?
Yaani kwa kumalizia, mimi ushauri wangu mkubwa kwa wazazi juu ya watoto. Mzazi unachotakiwa unapoletewa taarifa ya mwanao ifanyie kazi, usikurupuke.
Sawa. Jamani, tushirikiane wazazi na walimu ili kuepusha mimba za utotoni za watoto. Watoto wanabeba mimba akiwa watoto, mtoto anapata mtoto akiwa mtoto, yeye mtoto na baadaye pia anabeba mtoto. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana, wazazi wanaumia, walezi wanaumia, wanapitia changamoto nyingi sana kwenye kusomesha jamani. Kwa hiyo wazazi tushirikiane na walimu pamoja na watu wanaotuzunguka ili kuepusha hili tatizo, hata kama halitakufa kabisa. Leo tunafunga kipindi chetu cha mjadala, panapo majaliwa Mungu akipenda, mpaka kesho Jumatano. Mlikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Nasra Matola, tulikuwa na Mbwana Matiku. Mungu akipenda jamani, kesho tunawashukuru watu wote ambao umetufuatilia, tunawapenda sana kwa elimu.